Ndio maana inakuwa inaleta njano hiyo.
Inaitwa njano hiyo. Mm.
Sasa wao walichofanya ni kuichukua ile nyongo ile, kitaalamu wamefanzia vizuri, wamepitisha, yani hichi kivimbe sasa wamekiacha hivi na nyongo wameiwekea mdomo wake hivi, kwa hiyo inaendelea kufanya kazi.
Mm. Mm. Inaendelea kazi sasa. Mm.
Lakini sasa katika uchunguzi wa kina ndio tunaona kwamba hapa pana saratani, lakini saratani hii isikutishe wewe, utakuwa sasa utatibiwa Muhimbili nini Ocean Road. Sawa. Siku ya pili tukaenda pale tukachukuliwa, tukaenda Ocean Road.
Mm.
Siku hiyo ya kwanza hatukumuona daktari. Siku ya pili ndio hii siku ya pili tuliporudi tukamuona daktari bingwa, na yeye ndio akatusomea vizuri tu, akatusomea akaambia, sasa dawa itakayotibu wewe sio mionzi, usiogope mzee.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi siogopi chochote, kwani ninaichoma mionzi ni mimi tu?
Mm. Mm.
Mbona wako wengi eh?
Mm.
Kweli.
Wako wengi. Kaambia wewe dawa yako itakuwa ni vidonge, utatumia vidonge kila baada ya tarehe 27 unakuja hapa, tunakupiga picha tena, tunatazama maendeleo ya kile kivimbe kinaendelea
Mm. Mm. Kivimbe kinaendelea. Kwa maana yake hiyo dawa imewekwa kwa ajili ya kukiyeyusha kile kivimbe.
ukiyayusha, wallah, ikishayayushwa kile, basi wanasema kwamba hata hii saratani yenyewe kwa kuwa ilikuwa ndo inataka kuanza nadhani itafutika futika.
Mm. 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 Ndio. Na ndio maana wametumia neno vumbi.
Ndio maana wametumia bado ni vumbi vumbi, chenga chenga wanasema.
Eh.
Kwa hiyo hii ndio maradhi yangu nilionayo mpaka leo, naendelea hivi.
Maendeleo labda sasa ya afya baada ya kuwa umefanyia upasuaji ule.
Niseme sasa maendeleo naendelea vizuri, maendeleo naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Nilikuwa wanangu, mimi siwezi kutoka hata hapo chumbani kwangu kuja hapa, lakini leo naondoka, isipokuwa bado sehemu hizi kuanzia hapa kiuno kwenda chini huku ni kuzito sana, maanake hapa nikisimama vibaya nitaanguka.
Mm. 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 Kuna muda mwingi unakuwa umepumzika, umekaa kabisa.
Na kwa muda mwingi napumzika na miguu hii ndio bado kama hivyo haijajaa, lakini naendelea vizuri kiafya, naendelea vizuri, na watu wengi wananishauri kwamba aidha tunashukuru sote kwa kuwa Mungu ananipa uwezo wa kula.
Mm.
Nakula sana.
Mm.
Nakula sana chakula, labda nikikose tu kile ninachokitamani. Sasa katika kufuata hiyo miko ya sindano ya nini ya sukari, ndio naambiwa kwamba nisitumie.
Mm.
Hata jana wamenikokoteza sana pale Ocean Road, mafuta, vitu vya mafuta vyote nisile,
Mm.
nyama nyekundu hii nisile, kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo,
Wewe samaki, kuku.
samaki, kuku. Na kuku wenyewe wale wa kienyeji, sio kuku, sio
Mm. Mm. Sio hawa wanasema broilers. Eh.
hawa, hapana. Kwa hiyo niko hivyo. Majuzi nilipokwenda hospitali kwenda kupima, ikatutisha kidogo sukari.
Mm. Mm.
Kumbe nilikuwa nimemtumia samaki mmoja anaitwa kambare. Kambare anashusha sukari ile hatari
Anashusha kambale.
sana. Nilikuwa natamani sana sukari, nilikuwa na
Eh.
nane pointi ngapi, sijui pointi 3 hivi.
Ulivyopiga kambale.
Ile nikaja kumpiga kambare asubuhi kwenda 4,
Eh. Eh. Do.
mpaka dokta akapata oga, akaniambia mzee, nenda kale kachukua hata uji uweke kidogo sukari ipande, imeshuka sana, sio kawaida hii.
Mm. Imeshuka sana.
Na kweli tulifanya hivyo. Sasa jana nilipokwenda nikakuta imerudi pale pale 8.7.
Eh. Na. Ah. Sasa MZEE Akilimali, kwa sababu ndio hivyo inaonekana matibabu bado yanaendelea.
Yanaendelea.
Na wewe mwisho utaona katika masuala yako uliyozungumza, umezungumza manne, lile la nne umesema kwamba unasitisha michango. Lakini watu bado wangependa kuendelea kukuchangia kwa sababu bado unaumwa, unataka kwenda hospitali ni gharama kwa maana ya kupanda usafiri, dawa kuna lazima utanunua, kupata vyakula, unajua tena ukishakuwa na kisukari, vyakula ni vya kuchagua chagua. Sasa kwa nini unasitisha michango hiyo?
Nasitisha kwa sababu ya maneno haya ya kumtukana tukana na gazeti.
Mm.
Kwa sababu afadhali mtu angelikuja kuwa ananiambia hivi ana kwa ana, lakini hawa wananiambia kwamba achana na Yanga, wewe mzee nini.
Wakati wengine wananiambia kwamba wewe si ulikuwa hutaki matajiri, unawaomba wa nani sasa? Sasa maneno kama haya kidogo yana
Lakini hawa hawakukuelewa, na inaonekana ambao hawakukuelewa ni wachache, ambao wamekuelewa ni wengi, kwa sababu Yanga sasa hivi pia imebaki bado ya wanayanga, na wadhamini wamekuja wameingia mkataba na Yanga, sio wameimiliki Yanga. Yanga wanaoimiliki ni wanachama na mashabiki. Sasa unaamini watu wengi watakuwa wameshakuelewa ulichokuwa unakitaka ni nini, na mimi naamini toka uongozi umeingia madarakani hakuna sehemu yote umeonekana unapinga wala kusema kitu chochote, na umekuwa kimya muda mwingi.
Nashukuru sana. Hata nimeitwa hasa, nikachukuliwa hapa na bajaji, nikapelekwa Yanga, nikaitwa na uongozi, wakanipongeza sana, wakashukuru sana, mzee tunashukuru, sasa tunakurudisheni nyewe wazee, endeleeni na Yanga yenu. Mpaka hivi sasa hivi ninashauriwa sana mimi na Msolla, na tuko karibu sana.
Mwakalebela. Na sasa kama ni hivyo, mimi nilifikiri labda hawa ungewaacha ambao wanaonyesha mapenzi ili waendelee kukuchangia, kwa sababu hakuna mwanadamu anapendwa na watu wote dunia hii.
Ni kweli.
Yeah, mimi kwa ushauri wangu, kwa niaba ya wenzangu, mimi ningesema labda mwache mwenye upendo wake awe huru achangie, kwa sababu ambaye hataki kuchangia anaweza kabaki kimya.
Asante. Si vibaya, basi mnaweza kulipamba hilo vizuri, lakini mtoe shukurani kwa Bwana Mwinyi Zahera na wale wengine wote ambao walioshaanza kutanguliza kunipa.
Ndio.
Hata mtu aliyotoa shilingi 3,000 hatoi isipokuwa kwa mapenzi ya moyo wake, ndio uwezo wake, si ndio?
Naam, naam.
Nawashukuru sana na nakaribisha kama nilivyosema kwamba wale watakao kuwa na nafasi kunisaidia wanisaidie. Mimi naondoka hapa kwenda Ocean Road, kwenda na kurudi kila siku shilingi 15,000. Kila siku napokwenda Ocean Road, kwenda na kunirudisha, kwenda na kunirudisha. Na hali yangu mimi ndio hii, sina kazi, sina nini. Kwa kweli wakipatikana wale ambao watakaokuwa na moyo, na pia mwakumbushe wale ambao walikuwa wameandika kwamba wanataka kunichangia ndani ya vyombo vyao, basi wawasilishe,
Yeah, ni kweli. Kwa sababu matibabu ndio yanaendelea na
kwa sababu matibabu sasa ndio yanaendelea.
ni kweli, ni kweli. Sisi hatukufanya michango ila vijana pale hawa watu nakuja wakasema tuna kidogo hiki hapa.
Au zingine zinaingia saizi.
Watani wanakutafuta. Hapa kiasi hiki. Sisi tuna hii.
Mimi asante.
Tunakupatia hii, lakini sisi tuendelea kushirikiana kile tunavyozidi kupata pale, basi tunasukuma tena nyingine kidogo. Tukipata hivyo kadiri ya uwezo wetu, kwa sababu tunajua ni mzee wetu, kwa tutajitahidi kukusaidia kadiri ya uwezo wetu.
Asante. Nashukuru sana. Nakushukuruni sana. Nakushukuruni sana bwana.
Ingawa kama gazeti hatufanyi michango. Lakini sisi akituambia mtu bwana namhitaji mzee Akilimali, tutamconnect na wewe mwenyewe.
Sawa.
Patia namba yako.
Kwa tutampa namba yako, atawasiliana na wewe mwenyewe.
Sawa.
Kama TV, Global TV hatufanyi michango kama nilivyokuambia.
Na sasa labda nikuongezeni kwamba namba yangu, kuna mtu mmoja ananiambia kwamba mzee, kama una poda basi utufahamishe. Sasa namba yangu pia ya poda ni 0754.
Ndio.
Namba ndo zile zile za Tigo, 668819.
Irudie tena.
0754 6688 19.
4. Naam. 19. Na kitume itasoma ya haya Ibrahimu Akilimali.
Ibrahimu Omari Akilimali.
Ibrahim Omari Akilimali.
Ibrahim Omari Akilimali.
Akilimali. Basi haina shida, tuseme tunashukuru sana na tukuahidi kuendelea kukutembelea tena.
Asanteni sana.
Leo haitakuwa mwisho, kama ambavyo wewe umefika ofisini kwetu kututembelea mara kadhaa,
Asante kwa.
Mara nyingi.
tukasema mzee anafika hapa, basi na sisi tumefika hapa kwa faida ya
Kwanza mmekuja kujua nyumbani kwangu.
nyumbani kwako. Lakini nyumbani kwako sisi ndio watu wa kwanza kufika hapa. Walikuja vijana hapa kina Swilbert Lukonge,
Walikuja vijana
Na Ibrahim.
kina nani.
tukakaa pale nje pale.
Naam, naam, tunazo hata picha hadi ofisini pale.
Sasa.
Lakini tukasema leo tufike tena na sisi ya kwa maana hiyo tutafika tena.
Nashukuru sana.
Inawezekana tusiwe sisi, lakini watakuja watu wengine tena kukujulia hali uendeleaje.
Watakuja wengine. Asante sana. Asante sana.
Tunaamini Mwenyezi Mungu atakusaidia, utarejea katika hali yako ya kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine.
Amina. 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 Asante sana.
Vizuri, umepata matibabu mazuri, na tunaweza kusema tuishukuru pia serikali.
Serikali sana sana.
Kwa sababu umeona matibabu kama unavyosema yamekwenda katika utaratibu mzuri kabisa na ni mazuri.
Mzuri mzuri, sikusitishwa mahala hata pamoja.
Ni jambo jema pia, ni jambo zuri la kujivunia kwa sababu matibabu pia ni moja ya changamoto, lakini ukiyapata vizuri ni jambo jema.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Maanake hata mle wodini nilikuwa nakaa kama vile niko nyumbani kwangu. Basi wanashindana, wewe si Yanga wewe.
Unaacha kumtibu mzee wako. Basi hivi unakuwa utani moja kwa moja, naona raha sana yani.
Raha. Sawa sawa.
Sana sana.
Lakini swali moja mzee, mechi unaangalia sasa hivi?
Macho hayana sioni.
Hauoni kabisa.
Nilinunua TV hilo kwa ajili ya nini, lakini sioni.
Hauoni kabisa. Kwa hiyo hujafuatilia chochote.
Naona lakini sioni vizuri sana.
Kwa hiyo hata hizi taarifa za kuwepo kina Molinga, kina nani wachezaji wapya hawa,
Isipokuwa jana ndo tumecheza.
Molinga. Jana ndo mmecheza.
Sibomana.
Jana ndo nilikaa kidogo hapo nikatazama tazama hata zile goli tatu tunapata. Haidhuru sioni kwa zaidi lakini
Lakini kidogo.
Angalau unaweza ukaona ile taratibu.
ila mimi nataka tu niweke ahadi ya kwamba kama nilivyomuondoa yule tuliomtoa kule goli moja, nataka na ZESCO pia niwatoe si chini ya goli tatu.
Tatu hapa.
Tatu hapa.
Hapa.
Halafu kule
Ugenini?
Kule nakwenda dunda tu.
unadunda tu.
Na nakwenda nini, nakwenda yani vijana wangu wata relax. Watacheza mchezo wa kurelax. Nusu ya kwanza watajidai kushambulia na hivi na nini, nusu ya pili wanarudisha majeshi nyumbani.
Okay.
Mpaka tie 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 tunarudi na ushindi.
Bila bila.
Mchezaji gani anakupa kiburi sasa? Mchezaji gani anakupa kiburi kwa Yanga ile ya wapya?
Unajua ya hata kama ni Simba potelea mbali.
Sisi sio Simba.
Sisi tuna vilabu hivi vikubwa katika nchi hii.
Viwili.
Lakini kilabu kimoja kimetutangulia sana Yanga. Simba imetutangulia sana Yanga. Yanga kama haikujitayarisha vizuri, mchezaji awe lulu akifika kusajiliwa na Yanga kama hakutengenezwa vizuri. Wewe tazama. Huyu nani huyu wa Rwanda huyu?
Haruna.
Nyanza.
Niyonzima.
Wacha Niyonzima bwana.
Sibomana.
Sibomana,
Sibomana.
Kule kwao si ndio alikuwa na jogoo wa kufunga. Hata wale alipokwenda katika timu ya taifa alipocheza hapo, si amefunga goli moja na huyu nani na huyu na
Meddie Kagere,
Kagera Simba.
Kagere akafunga goli moja. Lakini hapa akishafunga goli
Anafikiri unazungumzia Bigirimana.
bado
Bigirimana.
Bigirimana,
Bigirimana anazungumzia.
Bigirimana.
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 Bigirimana Blaise.
Sio wamefungwa ile miguu mbaya sana.
Wanafungwa na nani sasa?
Ni watoto wana wadogo, nendeni.
Sasa tupe siri mzee Akilimali.
Sisi tupe siri mzee, unajua.
Sisi ndio wajukuu zako, utatulithisha nini?
Wamefungwa miguu yao, hawaoni goli. Sasa nyinyi tazameni siku hiyo ya nini ya Jumamosi.
ZESCO.
Mtazame tu mtaona kivumbi. Na wafungua magoli, na wafungua miguu wataona magoli. Mtaona tu wenye mpira.
Mzee unaumwa, utaenda kufanya hiyo kazi saa ngapi?
Mimi siendi. Mimi siendi
Unao watu wafunguaji.
Siku ile nilisikitika, nikawaita mtu wangu mmoja akaja hapa akasikitika sana, akasema mzee ulikuwa unasemaje? Nikamwambia nataka yule bwana kule twende draw 2-2 ndio tutakuwa tume qualified sisi, au tumfunge goli moja. Akakaa pale akasikitika, akasikitika, akasema namtungua goli hili
Moja.
1-2.
na watapata penalti lakini hakuna goli.
Kwa penalti ulijua kabla.
Kwa hiyo hii hapa akikwambia tukupigie simu kesho utatuambia amesema.
Wanachama kuna watu wanajua kufurunya watoto. Wallahi aliniambia hapa. Ambia wale mabwana watapata penalti tena ya misukosuko tu, lakini hawatafunga. Goli langu mimi hata wakapanda wote mbinguni wateremke huru uwanjani, hilo moja bila.
1-2.
Ambia haya. Sasa wakati tunacheza kumbe na yeye mwenyewe anatazama huko kwake. Akanipigia simu. Mzee, goli langu hilo, goli langu hilo. Ulikuwa uko tu goli langu hilo.
Wakati ameweka Balinya anataka kwenda kupiga.
Tu tu. Akamwambia hilo la kwangu mzee, basi nafunga na vitabu vyangu naondoka.
Kazi imeisha. Sasa.
Tumekaa mara ndio penalty. Mimi nataka kumpigia, akanipigia yeye. Akamwambia usijali mzee, hamna goli hapo. Hamna goli baba. Kweli bwana. Kwa hiyo
Kwa hiyo umeshazungumza naye kuhusiana na mechi hii.
yeye alishaniambia
Ndio tatu.
Ndio hizo tatu.
kwamba namfunga goli tatu hapa.
Rwandamina, lakini Rwandamina unamjua mambo yake.
Na yeye namfahamu sana.
Kijana wako.
Si alikuwa hapa bwana. Naye ananijua.
Shughuli zako unazifahamu.
Unajua shughuli zako.
Ananijua.
Kwa hiyo mzee wangu katika hizo tatu, kwa hiyo Sibomana atafunga au nini Issa Bigirimana.
Kuna wachezaji watatu wanaweza wakafunga kila mmoja goli.
Mmoja.
Hata yule bonge la mtu atafunga.
Molinga.
Maanake Molinga, Falcao.
Na Mzee Akilimali, unazungumziaje kasi ya Molinga?
Nzuri. Mwache apunguze uzito tu. Nzuri sana. Nzuri sana.
Kwa matumaini yapo.
Yapo.
Mzee Akilimali, Simba pia wanawatisha. Simba unaonaje msimu? Kwa msajili ajibu amechukua Yanga, amerudi kule mtoto wako ule.
Simba bwana, kwa kuondoka yule mtoto, aidha wale watoto wawili kidogo imetetereka.
Wapi hapo?
Mtoto yupi na yupi sasa?
Yule Mganda yule
Kotei.
Okwi.
Okwi
Okwi.
na huyu Niyonzima,
Haruna.
mimi naona wamepunguza kasi. Okay, Okwi anatisha. Wallahi billahi, sisemi uongo. Okwi anatisha
Mtu hatari.
sana,
Wenyewe anamuita Baharia.
anatisha yule mtoto. Msidhani utani. Mimi siendi katika mambo ya kiushabiki, lakini nasema Okwi anatisha. Sasa kumuondoa Okwi, kumuondoa na Niyonzima pale, tutazungumza safari hii.
Sio kwamba wakipata kasi kidogo kwa sababu wana watu wapya.
Lakini kijana wangu kishaniambia namfunga nje ndani.
Acha mzee Akilimali.
Nakwambia ndani.
Anapigwa nje ndani.
Safari hii nampiga nje ndani.
Ngapi?
Magoli mimi nataka hata goli moja ni umepigwa tu.
Yule kijana wako namzungumzia yule wa mambo ile alivyokueleza unavyowatoa wale waswana kwao. Na aliyekuambia kwamba kuna 3-0.
Na ndio mimi naambia kwamba mimi safari hii Mzee Akilimali namfunga nje ndani.
Kwa hiyo hizi 3-0 zikitokea hapa ile nje ndani tuiamini. Ikitokea matokeo tofauti manake kijana wako kayumba.
Anaweza tu akanambia. Kuna kitu kimoja kinawezekana.
Na akazidiwa ujanja.
Na wale wanaikuja nao ni watu. Wanda mimi najua.
Mazingira.
Anajua.
Mazingira.
Lakini lazima atafungwa. Lazima afungwe, lazima.
Hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam.
Mzee Akilimali, Simba na Yanga zikiwa zinakutana, ni mchezaji gani ambaye unakuwa unamhofia zaidi?
Mimi nilikuwa namhofia Okwi.
Na sasa hizi
Sasa hivi namhofia Kagere.
Kagere.
Kagere MK14.
Kagere, sio Kagere.
Yuko vizuri?
Yuko vizuri. Haidhuru makamu yake makubwa, lakini yuko vizuri. Makamu makubwa ni kwamba hataendelea sana mpira wake, lakini yuko vizuri Kagere.
Mzee Akilimali, hata spidi ya Azam haikutishi kwa spidi yao.
Azam amekwisha bwana.
Mzee Akilimali, nani kijana wako hatuwezi kumtumia kwenye timu ya taifa ili tuende kombe la dunia?
Nani?
Huyo bwana hapa yeye
Huyo kijana wako ambaye anasaidia
Mimi nasema hivi, nyinyi watoto, nyinyi waandishi wa habari ndio wabaya. Mnashindwa kuwaambia hawa kina nani huyu nani mkuu wa mkoa?
Makonda.
Makonda.
Hey, Mzee Makonda. Hebu watazameni wazee wa nchi hii. Sisi tulikuwa na kocha wa zamani sana, marehemu Marijani Shabani Marijani. Mlimwahi kumjua nyinyi?
Tulikuwa watoto hatujazaliwa.
Mlikuwa wadogo. Anakwenda kuchukua kikombe Uganda.
Usiguse juu.
Alikuwa kuchukua Uganda. Nini? Wazee waliwaita kina Bamchawi, kina nani hao? Kina Tabu Mangara, kina nani, kina nani Kipwata. Wazee tunakwenda jamani, hivi ndio itakuwa hivi hivi. Wazee wakamwambia nenda bwanangu. Mpira ulipigwa kule sio ni hii. Akarudi hapa Marijani na kikombe.
Kwa sasa nataka tumwambie Makonda afanyeje?
Sasa lazima watazame wazee. Unakwenda kumtazama mzee, unakwenda kumpa Steven nani Nyerere. Ndio mzee kweli?
Aya, amemchukua Steve Nyerere kwa ajili ya kuhamasisha tu watu waje uwanjani.
kuhamasisha.
Steven Nyerere ndio utakuwa wazee kweli? Watutazame. Watutazame.
Ili kueleza njia ya kupita.
Kweli? Haipendezi bwana.
Kina Liquid.
Haipendezi. Kama tunaingia katika makundi. Hilo ni timu hilo libovu bovu. Uongo, tunaweza tukampata na sisi kundi letu tukaingia.
Yeah.
Tumeshinda za nyumbani zote mara inawezekana kweli. Sasa
Natumia formula ya Simba tutakushinda nyumbani zote.
labda mimi nafikiri tungemaliza. Unajua mzee ni mgonjwa, amefanyiwa operation na tumeongea naye muda mrefu kidogo, anahitaji muda wa kupumzika. Mtazamaji wa Global TV Online, tumefika kwa mzee wetu Mzee Akilimali kumtembelea kwa sababu zinaweza zikawa nyingi tu. Sisi kama chombo cha habari, lakini tunamchukulia kama mzee wetu na amekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwetu. Wako ambao wamekuwa hawamuelewi Mzee Akilimali, lakini sisi tunaelewa na tunapoona kitu amekosea tunamsawazisha, lakini mara nyingi amekuwa akitetea akitaka Yanga endelee kumilikiwa na wanachama na wamiliki hao watoe nafasi kwa wadhamini kuja, kama ambavyo unaona leo wana Sport Pesa, wana GSM, GSM hao pia wameingia kwenye magodoro, lakini pia wana Taifa Gas, lakini Yanga inaendelea kubaki chini ya wanachama. Huu ndio mlengo wa Mzee Akilimali na ameendelea kusisitiza akisema yeye si kweli kama hataki maendeleo Yanga, anataka maendeleo, lakini wakati huo si kwa hiyo klabu iingie katika mikono ya watu wengine. Nilikuwa na wenzangu hapa, niko na Philip Mkini ambaye ni mhariri wa gazeti la Champion Jumatano, alafu ninaye Omar Mdose ambaye anahusika na kupiga picha, yeye ni mhariri msaidizi wa Champion Ijumaa. Lakini ninaye George hapa Mganga, huyu ni kati ya vijana wanaopata mafunzo pale katika timu ya michezo ya Global Publishers, na aliyeshika kamera anaitwa Aaron, sisi tunamuita Big Man. Kwa hiyo tuseme kwa niaba ya timu nzima ya Global Group tulikuwa hapa kwa mzee wetu kumjulia hali, tukiwawakilisha wote ambao tuliwaacha. Wewe kama mtazamaji ukipata nafasi fika mtembelee Mzee Akilimali, namba zake alishazitaja, unaweza kumchangia, tafadhali mchangie, lakini msiseme maneno ya kumkatisha tamaa na kumtukana. Mkumbuke Mzee Akilimali ni Mtanzania, ni mzee wetu sisi, kama ambavyo ulivyo na mzee wako nyumbani au ndugu zako nyumbani. Tumuonyeshe heshima, na kama tunamkosoa au tuko tofauti na yeye, basi tumkosoe kwa hoja na si kwa maneno ya dharau. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Saleh Ali Jembe.
Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala nchini Tanzania KIUT kilichosajiliwa na kutambuliwa na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma inapenda kuwajulisha kuwa sasa inapokea maombi ya degree ya Pharmacy na degree ya Medical Laboratory Sciences, huku ikiendelea kupokea maombi katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Maombi yanafanyika bure kupitia tovuti ya chuo ya www.kiut.ac.tz. Kwa maelezo zaidi fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam, au wasiliana nao kupitia namba 0768000808 au 0782777775 au wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram na YouTube @KIU Tanzania. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa.